Na katika taarifa ya tanzia ni kwamba zaidi ya watu 300 wamepoteza maisha katika jimbo la KwaZulu-Natal nchini Afrika Kusini kufuatia mafuriko ambayo pia yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundo mbinu katika eneo hilo. Hii imeelezewa kuwa dhoruba mbaya zaidi kuwahi kutokea katika taifa hilo la Afrika Kusini baada ya serikali kutangaza takwimu hizo. Mafuriko hayo yamesababishwa na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika jimbo la KwaZulu-Natal, huku maporomoko ya udongo yakishuhudiwa pia na kuwanasa watu chini ya majengo. Siku ya Jumatano, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alielezea mafuriko hayo ni janga kubwa, akiunganisha moja kwa moja na dharura ya hali ya hewa. Rais Uhuru Kenyatta akiongoza viongozi mbalimbali kutuma risala za rambirambi na kuombea raia wa Afrika Kusini. Wataalamu wa hali ya hewa wanaonya kuwa mafuriko zaidi yanatarajiwa kushuhudiwa katika siku zijazo, wakati huu shughuli za kuokoa watu zikitatizwa na ukungu.